Somo letu la leo lina kichwa cha somo kisemacho, kwa nini Mungu anataka ukue kiroho? Manake swala la kukua kiroho sio la mchungaji wako, swala la kukua kiroho sio la anayekuongoza kanisani. No, swala la wewe kukua kiroho ni Mungu mwenyewe ndiye anataka wewe ukue kiroho. Sasa kwa nini Mungu anataka ukue kiroho? Tuanzie pale kwenye Mathayo 5:14 mpaka 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Point inaanzia hapa. Unaitwa nani jina lako? Nuru ya ulimwengu. Imagine for all these days, toka umeokoka, toka umepokea hii taasisi inaitwa wokovu, ulibadilishwa jina. Wewe hauitwi Lawrence. Kwenye ulimwengu wa roho hatumjui Lawrence. Kwenye ulimwengu wa roho hatumjui Dennis. Kwenye ulimwengu wa roho tunamjua Dennis by the type of light that he brings out. Dennis rohoni anatambulikana kulingana na kiwango cha light anachoachilia kwenye ulimwengu wa roho. So wewe sio Mary kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni nuru, lakini si nuru tu ya ulimwengu. So wewe unaangaza, lakini tunakujuaje rohoni? Kuna kiwango cha mwanga ukikitoa, wanasema huyu, hiki kiwango cha mwanga kinatoka kwa nani? Kwa Mary. Hiki hapa ni cha Ibrahim, hiki hapa ni cha Asheri, hiki hapa ndio jina letu, ndio majina yetu. Kwa wingi anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ukisoma peke yako anasemaje? Mimi ni nuru ya ulimwengu. Kazi yako ya nuru ni nini? Anaelezea hapa. Anasemaje? Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya milima. Maana yake ni nini? Mji hauwezi kujificha ukiwa juu ya mlima. Maana yake mji wote ambao uko mlimani hauwezi kujificha, kwa sababu unaonekana kila mtu. Ukiwa bondeni ukifanya hivi utauona, ukiwa mlimani ukifanya hivi tena utauona. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, you are the city. Can you imagine wewe ni mji? Yaani jinsi unavyojua wewe kama kimtu hivi, lakini wewe ni nani? Wewe ni mji. You are the city, wewe ni mji. Mji. Mji mzee uliokamilika ndio wewe hapo. Lakini hujawahi kujua hivi vitu, hujawahi kuwaza kwa namna hii. Kuna watu wanafanya mavitu yanashangaza dunia, sio kwa sababu wamesoma sana, no, kwa sababu ya awareness walionayo. Wewe jinsi ulivyokaa hapa ni nuru, lakini hujawahi kujua hiki kitu. So miaka yote naishi hujijui kama ni nuru. Alafu manake ni kwamba kama wewe ni nuru, sehemu yoyote yenye giza afu wewe uko hapo, nani alaumiwe? Wewe hapo. So umaskini nyumbani kwenu, nani sababu? Wewe uliokoka. Kwa sababu umepewa nuru, wewe unayo nuru. Kwenu unakuwaje maskini? Nuru unayo wewe, majibu unayo wewe, unatakiwa uangazie wengine nuru uliyoibeba. So kwa sababu hiyo sasa familia nzima inateseka, inakaa kwenye dimbo la maskini, lakini wakulaumiwa ni nani? Wewe ulipewa sababu, ulipewa wokovu. Biblia inasema si ninyi mlionichagua bali so nani alichaguliwa? Wewe umechaguliwa. Kwa nini sio kaka yako? Kwa nini sio dada yako? Ni wewe. So nuru nzima ya familia iko kwa nani? Kwako. So umaskini wa familia zetu sisi ndio sababu. Jana nilikuonyesha kitu. Unadhani nilikuwa nakuonyesha kama sifa? No, nilikuwa nakuonyesha kitu cha maana. Mdogo wangu analalamika, kaka, sijui nini, hela zinapotea. Nimtumie shilingi ngapi? Sikutaka kuhoji mambo mengi. Kwa nini hajamwambia kakaangu mwingine? Kwa nini hajamwambia dadangu mwingine? Kaniambia mimi. Maana yake anajua kwenye familia wewe ndio msaada. Ana mama yake yule. Ana dada zake wakubwa kuliko mimi, lakini hajawambia wao. Kwa nini ameniambia mimi? So ana namna anajua wewe jamaa, wewe jamaa una Mungu wewe. So tukikwama sisi tunakukimbilia wewe. So kuna namna anajua wewe kwenye familia wewe umeteuliwa na Mungu wewe. So wewe una majibu. So usipompa majibu manake unamshangaza. Najua huwezi kunielewa kwa sababu fahamu wako una ufinyanga finyanga usielewe, lakini atakayenielewa Mungu atamsaidia na atafanikiwa. So kwa kipindi chote unasoma ile andiko, lakini uje kulielewa kwa ukubwa huu. Anasemaje? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Acha mbali kwanza kwenye ulimwengu, njoo kwenye familia yako kwanza. Kabla hujaenda kwenye ulimwengu, ndani ya familia yako wewe ni nani? Ni nuru. So giza lolote ndani ya familia, sababu ni nani? Ni mimi. Mzee Daudi, giza lolote ndani ya familia, sababu ni nani? Ni mimi. Kwa sababu wewe wokovu hujajipa kijana. Wokovu tumehubiriwa wengi, kwa nini wewe ndio umeelewa ukaokoka? Kwa nini wewe? Na Biblia inakuwa wazi, nasema hivi, sio ninyi mlionichagua mimi, mimi ndio nimewachagua ninyi. Na hiyo Biblia inasema hivi, Mungu anajua walio, so Mungu anajua walio wake, so Mungu anakujua wewe kama wa kwake. So kuna tabia yoyote ambayo inaenda kwenye familia ambayo si nzuri, wa kukomesha ni nani? Ni mimi. Ni wewe. Haujitambui sasa.
Mnamwona Diamond? Si mtu wa kawaida. Namtumia Diamond kwa sababu ndio mtu pekee ambaye kwenye okay, kwa Kristo nitamzungumza nani sasa? Nimzungumzie nani? Hakuna kwenye Ukristo, hakuna. Watu wamekaririshwa wokovu kwamba ni kwenda mbinguni, ni kwenda mbinguni, kwenda mbinguni. Kabla ya kwenda mbinguni mzee, tunatakiwa tutawale hapa duniani. Tunatawalaje sasa kama hatuna ufahamu? Angalia, Diamond alikuwa maskini na mama yake maskini na baba yake maskini, ukoo wake maskini. Si ndio? Diamond siku moja akajitambua, kuna kitu Mungu amenipa kinaitwa talent, naweza nikakitumia. Mtaji ni cheni ya mama yangu. Kachukua cheni ya mama yake kauza, kaenda kurekodi studio, ngoma imeenda, watu wamemtambua, Diamond ni star sasa hivi, familia yake yote. Issue ya milioni 10, milioni 20, milioni 30 ni issue tena. Tatizo la milioni 2, milioni 5, milioni 20 ni tatizo tena. So nani nuru pale? Leo hii kizima kuna nuru nyingine pale. Umeona mwingine ameinuka kutokea kwenye ile familia? No one. So kwenye kila familia kuna mtu mmoja Mungu anamwambia we njoo, utakuwa mtu wa kuvunja maskini kwenye familia yenu. Kwenye kila familia kuna mtu mmoja Mungu anamuita we njoo, utakuwa sababu ya kukomesha matatizo kwenye familia yako. So inawezekana umechaguliwa na Mungu, lakini uzembe na giza liofunika akili yako la kufanya unachelewesha familia kufanikiwa. So kwa miaka yote hii familia zetu ziko gizani, sio kwa sababu wako gizani, ni haki yao kuwa gizani. Lakini nani wa kuwatoa kwenye giza? Ni sisi. Kwa nini? Tumepewa dhamana ya wokovu, lakini hatujawahi kujua kwamba wokovu una thamani kiasi hiki. Haihitaji vitu vingi sana kuondoa giza la familia. No, unahitajika vitu vitatu vikubwa. Commitment, yani kusema Baba, nimekupokea kuanzia leo, mimi naamaanisha na wewe, iwe giza, iwe mwanga, iwe mvua, iwe jua, mimi nitakomaa na wewe, nitakutafuta popote ulipo, nitakupata na nitaleta nuru kwenye familia yetu. Lakini je, tunafanya hayo? Tunafanya hayo? No. Mara nyingi hawa watu ambao ni nuru kwenye familia wanapitia changamoto nyingi sana. Kwanza hawaonekani kama ni wa maana. Wanakuwa ni kama watu waliopuuzwa puuzwa, ni watu wa kawaida. Historia zao haziridhishi. Ukifuatilia historia zao haziridhishi, walishaharibuki huko chini. Msingi ulishaharibikaga. Sio watu wa kutegemewa. Ndio kama kina Dennis, nilikuwa nafukuzwa na baba yangu, nalala kwenye banda la ng'ombe juu. Saa nyingine nalala kwenye miti. Nishapa shuhuda zangu, nimetelekezwa porini huko. Lakini nikiwa form 2, form 3, form 2 kwenda form 3, ndio Yesu ananitokea ananiambia wewe ni mtumishi wangu. Imagine form 3 kwenda form 2 kwenda form 3. Nishakupa mashuhuda hata ya ajabu. Nimeshika kigironi changu hivi na jembe. I'm on the way naenda kuchimba dawa porini, hamna vyoo. Yesu ananitokea ananiambia wewe ni mtumishi wangu. Kwenye tendo la ajabu ananitokea na nikaamini, nikarudi nyumbani, nikamwambia Yesu amenitokea. Hakuna aliyeamini, Yesu amenitokea. Na siku moja nitakuwa nuru ya familia. Leo hii tayari nuru wanaiona. So, wewe ni nani? Nuru ya ulimwengu, nuru ya familia, majibu ya familia. Na nimekuambia hakuna majibu yoyote utakayoyatafuta ukayakosa kama ukiamua kusafiri uko ndani ukayatoa. Yako huko ndani. Mungu ndege ile haijatoka mbinguni, imetokea ndani ya mtu. Ni wazo la mtu, ndege imetokea. So umaskini unaweza ukatoka kwenye familia, lakini wewe umeamua kukeep. Umeamua kutunza umaskini. Unachokitunza kinakaa, si ndio? Si ndio? Jamani, hii koti langu la muda mrefu. Kwa nini la muda mrefu? Nimelitunza. Si ndio? Nimelitunza lina muda na zaidi ya mwaka hili. Tena sio mwaka, miaka miwili, kwa sababu nilienda Norway nikaliacha, sijui nikalikuta, sikumbuki. Nimeenda Norway nikaliacha. Miaka miwili sasa bado nadunda nalo. Kwani ukiangalia na ubaya wote? Kwa sababu nimefanyaje? Nimelitunza. Unajua maana yake ni nini? Unachokitunza kinakaa, si ndio? Nijibuni, unachokitunza? Okay, wewe ni maskini sio maskini, kwa mkweli. Usiongee kiroho. Wewe ni maskini sio maskini. Usiongee kiroho, ongea uhalisia. Wewe ni maskini sio maskini. Hauna hela, si ndio? Maana yake umaskini umefanyaje? Unachokitunza. So ili umaskini uondoke, acha kutunza. Unaachaje kutunza? Anza kujiona tofauti. Jitazame, sema no, kwenye familia nimechaguliwa mimi. Mimi ndo nitaondoa maskini ndani ya familia. Alafu badilisha mtazamo wako. Fikiri kama Mungu anavyofikiri, nenda kama Mungu anavyoenenda. Tamka matamko ambayo yana maana, yanakujenga, yanakunyanyua katika ulimwengu wa roho, na baadaye unaonekana huku nje ukiwa mtu wa maana. Haleluya. Sisi ni watoto wa Mungu ambaye ametuchagua tulete tofauti kwenye familia zetu. So giza ndani ya familia sisi ndio kuliondoa, na hatuwezi kuliondoa kwa akili hizi za kawaida. Warumi 12 inatueleza jambo pale, namna gani tunaweza kuanza kuliondoa giza ndani ya familia zetu.
Anaanza namba 1. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana. Aha. Kwa hiyo jambo la kwanza la mtu yote ambaye ni nuru ni lazima akubali kutoa mwili wake ili uwe nini? Uwe dhabihu iliyo hai na takatifu. So inakubidi wewe kafara kwa ajili ya familia yako kutoka kwenye umaskini. Unakuwa kafara. Unakuja kafara, toa mwili wako mpe nani? Mpe Mungu. Mafungo ni sehemu ya maisha yako. Maombi ni sehemu ya maisha yako. Mungu kwako sio kwa ajili ya kwenda mbinguni. Mungu kwako ni kwa ajili ya kukufanya maisha yako hapa yawe vizuri na baada ya haya hapa yawe vizuri. Jambo la kwanza unatakiwa ufanyeje? Utoe mwili wako uwe nini? Kafara kwa Mungu, iwe takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndugu anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. So huwezi kuwa nuru ya familia au huwezi kuwa nuru ya ulimwengu kama bado unataka kuishi kama watu wengine ndani ya familia. Kaka yako ana degree na wewe unapambana upate degree. Ana degree hajaondoa umaskini na wewe unapambana upate degree. Unategemea umaskini utaondoka? Never. Anafanya biashara hajaondoa umaskini na wewe unapambana kufanya biashara, unadhani umaskini utaondoka? Never. Ni mkulima hajaondoa maskini na wewe unapambana kulima ili uondoe maskini. Never. So wewe kuna kodi ya kwanza unaambiwa, kodi ya kwanza, toa huu mwili wako, mpe nani? Mpe Mungu huu mwili. Maana Baba, katika jina la Yesu, mwili unakupa utumie utakavyo. So kibinadamu mimi kama Dennis, kuna muda natamani ka sex mahali fulani, kwenye kona moja hivi nipate sex kibinadamu kama mtu wa kawaida. Lakini kwa sababu nimeutoa mwili wangu kwa dhabihu, na ikimbia sex ili niwe nuru kwenye familia yangu. Hamjaona habari za Yusufu? Hamjaona habari za Yusufu? Mshangazi ameng'ang'ania Yusufu. Si mmeona? Mshangazi kamng'ang'ania Yusufu, mshangazi tajiri. Yusufu lala nami. Jamaa akiangalia mali zipo na kwetu kweli ni maskini. Hamjasoma habari za Yusufu, kwa alikuwa maskini, hapakuwa na hela kule. Lakini mwamba ametoka, ameoteshwa kitu na Mungu. Nuru ameingiziwa akiwa kwenye ndoto. Kaoneshwa, kaambiwa nuru hii hapa. Wewe ndio mkombozi wa familia. So jamaa anaishi lakini anajua mimi ndio mkombozi wa hii familia. Kwa miaka yote hii ndugu zake wanamtesa, lakini dogo anajua mimi ndio mkombozi wa kuondoa umaskini kwenye familia. Wanamuuza, dogo bado halalamiki, anajua mimi ni nuru, ipo siku nitakuja kuondoa umaskini kwetu. Jamaa amefika kwenye mji huu hapa, Potifa huyu hapa, mshangazi huyu hapa. Anamwambiaje? Shida kwenu si ni hela, hela hizi hapa, lala nami. Jamaa anasema no, nitendeje jambo hili? Nimkose, sio nimkosee, nimkose Mungu. Nitafanya jambo kubwa na mimi nimkose Mungu? So kwa sababu sitaki kumkosa Mungu. Jamaa akakimbia. Alikemea? Alikimbia. Kwa nini jamaa anakimbia? Anajua nuru si tu iangaze kwa muda, inatakiwa iondoe kabisa maskini. Nitana na wewe leo, utanipa 200,000, milioni 2. Mume wako akijua nitakaa hapa, nitafukuzwa, maskini nimeuondoa. Sijaondoa bado maskini. So jamaa anasema, Biblia inasema pasipo maono mtu huacha kujizuia kwa sababu ya picha alionayo. Kwa mimi ni nuru ya familia, mimi ni nuru ya ulimwengu, lazima nitoe maskini kwetu pale. Dogo akajizuia, dogo akajizuia. Baada ya muda nini kitokea? Akaaminiwa, utajiri huu hapa, akaita ndugu zake, njooni bebeni vyakula. So maskini wa familia ukaondoka kwa sababu ya mtu huyu. Usisahau kitu, kwenye kila familia kuna mtu mmoja ambao anakata mnyororo wa umaskini. Hiyo iko hivyo. Kwenye kila familia kuna mtu huyu mmoja ambaye yeye ndo anakata mnyororo wa umaskini. Na kwa bahati nzuri wewe ni uko hapa. Maana ni wewe, kwani asiwepo kakako hapa sasa hii? Tulikuandikia barua uje hapa. Sasa kodi ya kwanza hii hapa. Ipi? Unatoa mwili wako. Uwe nini? Uwe dhabihu. Kodi ya pili. Haya, hii hapa ndio ya muhimu ambayo wengi mnaisoma kinafiki, hamjui kusoma kwa kumaanisha. Anasema wala msifuatishe na dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Tusome kidogo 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 kidogo, tusiende kwa haraka. Wala msifuatishe namna dunia hii, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wala ninyi nuru sasa, ninyi nuru ya ulimwengu, msifuatishe namna dunia hii. Huwezi kuwa nuru ya huu ulimwengu alafu ukawa kama wao, hautaangaza. Wewe tayari ni giza, wewe sasa ndio nuru. Unaambiwa wewe nuru ya ulimwengu, usifuatishe namna ya dunia hii. So dunia hii ina namna yao inavyoomba. Wao wanaombaga kwa namna yao, wao wana namna yao ya kufunga, wao wanaangalia miandamo ya mwezi ili wafunge. Wao wanaangalia sijui miezi gani ile ya mwezi wa 4 ile sijui ni Pasaka ndio wanafunga. Hiyo ni namna yao watu wa duniani. Wao ni giza, wewe ndio nuru sasa.
Waonyeshe namna ya kuenenda. Anasemaje? Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Aha, kwa mimi ambaye ni nuru sipaswi kufuatisha namna ya dunia hii. Dunia inaendaje? Dunia hii kufanikiwa mpaka wasome. Yusufu alisoma mpaka chuo kikuu. Yusufu alikuwa mwanasiasa. Hiyo ndio namna dunia hii. Mpaka afanye mabiashara makubwa ndio afanikiwa, kachimba madini ndio akafanikiwa kwa miaka mingi. Hiyo ndio namna ya nini? Ya dunia hii. Wewe ukaambiwaje? Lakini wewe ukapewa mbinu nyepesi. Akakwambia hivi, bali mgeuzwe ninyi nuru ya ulimwengu, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. So nikikukamata sasa hivi, Daudi, nieleze mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Huyajui. Kwa nini huyajui? Hujageuzwa nia. Hujageuzwa nia. So mapenzi ya Mungu huyajui kwa sababu hujageuzwa nia. So nia ni nini? Nia ni nini sasa? Mtu wako wa ndani. Mtu wako wa ndani anajionaje? Wewe unajionaje? Wewe ukitembea barabarani hivyo unajionaje? Ukiwa unatembea barabarani unajionaje? Ukiwa unakula unajionaje? Ukiwa hauna chochote unajionaje? Vile unavyojiona ina maana sana kuliko vile ulivyo leo. Vile unavyojiona wewe ndio wewe halisi. Kwa kama unajiona ni maskini ndivyo ulivyo. So Mungu anajua kwa sababu ya mazingira ya nyumbani kwenu unajiona maskini kwa sababu kwenu haujaona hela, haujaona magari kwenu. So unajiona wewe ni nani? Ni maskini kwa sababu kwenu haujaona hivyo vitu, haujaona hela wewe. Hauna account ya benki, ndivyo unavyojiona. Mungu anasema hivi sasa, ili wewe nuru ya ulimwengu, geuzwa nia. Nia ya kwenu ilivyo itoe. Vile mnavyoviona kwenu vitoe. Anza kujiona tofauti. Kwenu hakuna hela, hamna magari, hivyo ni kwenu. Sasa badilisha hivyo, jione tofauti. Unaanza kujiona tofauti. So sometimes unaweza ukaangalia hali fulani jinsi inavyoendelea, ukaona da, natamani ningesolve hili tatizo lakini sina uwezo. Lakini huko ndani unajionaje? Najiona kuweza kutatua hili tatizo. Leo tu sina hela, lakini ipo siku nitatatua hili tatizo. So kuna namna nia yako imeanza kufanyaje? Kugeuzwa. Sio kama tunaelewana. So wewe ni nuru ya ulimwengu. So kama nuru ya ulimwengu unatakiwa uanze kugeuzwa nia yako. Usitazame kama watu wanavyotazama. Kwenu ninyi hamna aliyekuambia ni maskini, ila ulivyokuwa ukaona watu wenye vitu na watu wasio na vitu, automatic ukajua sisi ni maskini. Lakini hujui kuambiwa ulivyozaliwa tu, mwanangu, umaskini huu hapa. Sasa unaona kijiko ni hiki hiki ndio umaskini. Wewe ulikuwa ukaona maisha ndio haya haya, safi, hauna shida yoyote. Ukaenda shule, ukaona kuna wenzako wanabadilisha viatu, wewe pesa yako ni hii. Breakfast wenzako wanapiga chai chuo ya shuleni, wewe unashindia mihogo ya nyumbani uliyobeba kwenye begi, au huna wakati mwingine. Tayari ukajua kwetu sisi ni maskini. Nia yako ndivyo inavyojua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tukichimba nia yako ya ndani, tueleze kwenu pakoje, utatueleza maisha ya kwenu yalivyo. Lakini kuna watu walikataa, walizaliwa kwenye familia za kimaskini. Wao wakaitambua nuru walionayo, wakasema no, acha nijitoe kafara, nilete familia yangu kwenye nuru. So wakaamua kujitosa kwenye utafutaji, hatimaye akatoka na majibu. Hallelujah. Degree sio issue. Kuna watu wengi wana degree hawana hela. Amen. Kuajiriwa sio issue. Kuna watu wameajiriwa lakini bado mimi nimewapiga gap ya maisha. Wapo wengi tu. Amen. Kuajiriwa kunakupa tu confidence ya maisha kwamba na laki kangu 5 hivi kila mwisho wa mwezi. Lakini kuna mtu anakapata mara moja na anamaliza na hawazi. Si ni sawa? Si ni sawa? So wala msifuatishe namna. So mimi ningekuwa ni wewe ningeweza kuangalia namna hiyo wanaendaje. Dunia hiyo wanaenda, namna ya dunia wanaendaje. Wanatafutaje hela? Wao wanawazaje? Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Sasa haujifanyi wewe upya nia. Haujifanyi wewe upya nia. Haujigeuzi wewe nia. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia yako. So swali la kwanza ni lipi? Nani wa kunigeuza nia yangu? Sio swali la kwanza. Kwa sababu anasema bali mfanywe upya, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Nia ni nani? Huyu huku ndani anavyojiona, anajionaje? Huyu huku ndani ukimalizana na huyu jamaa huku ndani akakuelewa, huku nje atakubali tu. Siku moja akaenda kumfundisha Amani namna ya kuombea wagonjwa. Nikamwambia, baba, mbona unaombea wagonjwa wapone? Nikamwambia shida ni moja. Unaombea wagonjwa kwa sababu mimi naombea wagonjwa. Bado kuna kitu hujakutana nacho. Anza kujifundisha huku ndani kwanza. Uone mgonjwa amepona kabla hujamuombea. Utakapoanza kumtazama mtu ni mgonjwa amekuja kwako, ni mgonjwa. Lakini ukimtazama humuoni mgonjwa, unaona akiwa amepona, muombee. So unaanza kwanza kutengeneza uzima Kwa mtu wako wa ndani, kwa mtu ambaye ni mgonjwa. So wanamleta mgonjwa, unamtazama hivi, ni mgonjwa. Ni mgonjwa kabisa kwa macho ya kawaida. Lakini wewe uko ndani, humuoni mgonjwa, unamuona akiwa amepona. So unatoa ulichokiona, unakiweka ndani yake, uzima unaingia. So unaambiwa jamani, huyu jamaa, unaambiwa huyu mtu hapataki ujauzito huyu, hazagi huyu. Anasema hazagi eh. So cha kufanya wewe ni kwanza unaanza kujiconvince. Unaanza kujiconvince kwanza huku ndani. Mbona huyu mtu hazai? Mbona mtu hazai? Unaanza kumtengeneza kwenye ulimwengu wa roho, unaanza kumuona amebeba ujauzito. So ukiona ile picha unasema tayari nimeiona ile picha, mleteni sasa. So analetwa pa. Hii picha niliyoiona huku ndani ukiwa umebeba ujauzito iwe ndani yako. Unashangaa baada ya mwezi, naombeni limao. Limao la nini? Nimeiona mimi kabla. Haleluya. Haleluya. Aliyetengeneza viti havikuwa viti, yalikuwa ni madude tu, maplastiki ya ajabu ajabu. Akaona kiti kwenye maplastiki akakusanya, akamodify, akatengeneza. Sasa hivi umekalia kwenye wazo la mtu. So hicho ulichokaa ni akili ya mtu. Mtu ndo ametengeneza, umekaa hapo sasa hizi. Yeye ana hela zake huko, ameshatajirika. So na wewe una majibu, hayo majibu hayako hata mbali, yapo kwenye ulimwengu hapo juu. Lakini sasa tunazungumzia ulimwengu kwa maana ya lugha, lakini tukizungumzia katika lugha nyepesi, yako huku ndani, huku unavyojiona. So majibu yote unaoyataka hayako mbinguni, yako ndani yako wewe. Nitakusomea maandiko hapa. Biblia inasema wafanyao biashara katika kina kirefu. Biblia ikizungumzia biashara, uelewa, nazungumzia intersection kati ya Mungu na kati ya mtu na binadamu. Mungu anataka kuone ukifanya biashara naye. Hapa anasema ndio wanaona utukufu wa Mungu kwenye deeper sea, kwenye vina virefu. Vina virefu sio hivyo. I will tell you something here. Tulia. So mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Nani wa kunigeuza sasa? Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Huyo ndiye mwenye jukumu la kufanyaje? La kugeuza nia. Haya nakugeuziaje hapa? Haya nayoongea ni ya Dennis. Niambieni, haya nayokupa sasa hivi ni ya Dennis haya? Nimeyatunga. Ni nani ananipa? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninavyoongea na wewe hivi ndio unageuza nini? Nia yako. Lakini cha ajabu ni kwamba nimekufundisha kama hivi, ukitoka hapa, yani maskini huyu jamaa, ni maskini huu. Maana yake nia haijafanyaje? Haijageuzwa bado. Unakula shule kama hivi, unaelewa. Yaani mimi najiulizaga swali moja. Kwa nini kuna binti mdogo ana ST? Alafu wewe ni binti, ni mama, hauna hata wazo wa kununua ST. Na huyo binti hajaajiriwa Bahalesa. Ana biashara yake tu labda ya nguo sehemu. Amefundishwa nenda kafunge biashara ya nguo, wala kakaa tu mwenyewe kabuni biashara ya nguo hiyo hapa. Sasa hivi ana drive nini? IST. Na binti zangu wako hapa, wazo kununua gari mwakani mwakani, unapataje? Mkopo, mkopo. Ni imegeuzwa haijageuzwa? Haijageuzwa. Amen. Nilikuwa nafundisha kitu Amani jana, nikamwambia nataka nibadilishe gari. Lakini kawaida yangu mimi nataka kwanza nione gari, nilipende, niliimbe, niliimbe, niliimbe. Nianze kuliona na limiliki. Alafu ndo niende nikaliulizie bei. So sasa hivi niko kwenye kuimba gari, naimba tu gari. Nataka gari fulani. Nataka gari fulani. Na nikipata muda naingia kwenye mtandao, nali Google, naliangalia. Kwa nini naliangalia? Nalisajili kwenye mtu wangu wa ndani. So nitalimba, nitalimba. Nikianza kujiona nalo, naanza kujiona nalo asubuhi nataka kutoka, naanza kujiona nalo. Ndo naenda kuulizia bei. Gari fulani shilingi ngapi? Nikishajua bei, rahisi. Rahisi kulipata. Mithali 23:7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo. Unajua shida ni kwamba ninyi watu wa Mungu mnahisi kama Biblia ni hadithi. Ndio tatizo. Sio hadithi, ni uhalisia eti. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo. So unaona nini? Nimekuambia mwanzoni, hali yako ya sasa na unavyojiona ni vitu viwili tofauti. Hali yako ya sasa ni uongo, usiamini hicho kitu, ni uongo, it's a lie. Unadanganywa, huyo sio wewe. Hauna hela hapo ulipo, sio wewe huyo. Mzee, huyo sio wewe. Huyo ni hiyo ni fake umeletewa. Halisi ya wewe ni yule unayemuona huko ndani. Unamuona nani? Huyo ndio wewe. Nia yako ikigeuzwa, hautajiona hivi. Hautajiona hivi. Mimi ni kiwanda. Mimi ni kiwanda. Sijui kuhusu wewe. Kutoka kwangu vitazaliwa vitu vya maana vya kuwafaa watu. Hayo ndio malugha unatakiwa uyaongee, kwa sababu wewe ni nuru ya nini? Ya ulimwengu.
So mimi ni kiwanda, mimi ni taasisi. Kutoka kwangu watu wataajiriwa, kutoka kwangu watu watafanikiwa, nitakuwa sababu ya wengi kuishi maisha ya raha. Ndivyo unatakiwa ujione hivyo. Usijione kinyonge, kidhaifu. Umiza kichwa, kibamize, kiumize. Choka, lala, amka, bamiza kichwa, kiuliza nafanyaje? Alafu piga magoti, Baba, najua mawazo unaniwazia si mawazo mabaya, kunipa mitumaini siku zangu za mwisho. Baba, niambie mawazo unaniwazia hapa hivi, nataka kufanya vitu vikubwa. Mungu anaangalia wewe kwa jinsi alivyokuleta duniani. Ukikaa hapo utafaa sana. Mungu anakuchomeka mahali, nuru inawaka, watu wanakujua. Sasa wewe unajionaje? Sijioni chochote. Unajionaje? Yaani hata sijioni. Kuna mtu mwingine tulimuuliza unajionaje? Alichojibu acha nisiseme, maana itakuwa ni kituko. Mtu anajiona ni winga Kariakoo kweli? Unajua maana ya winga? Madalali wa Kariakoo ndio mtu anajiona, yani mtu anatamani kabisa aende Kariakoo akawe winga. Ndivyo anavyojiona. Kwa nini? Nimeona kwenye movie. Unamtamani winga kwenye movie. Ndivyo anavyojiona.